Kinachofuata sasa ni kwenda kuita mabondia wote wawili hivi sasa kwenye ring. Mabibi na mabwana, naomba nimwite, si mwingine ni Private Musa, ni Alphonce Abel Mwasenge kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hivi sasa basi, mabibi na mabwana, make some noise kwa Alphonce Abel Mwasenge. Asante DJ. Tayari Alphonce Abel Mwasenge ameshaingia kwenye ring, na sasa kinachofuata anaenda kumuita bondia namba 2 kutokea upande wa blue corner, si mwingine huyu ni Sergeant Muhina Richard Morris ambaye yeye anatokea DFHQ. Hivyo basi, mabibi na mabwana, make some noise kwa Sergeant Muhina Richard Morris. Asante, asante DJ. Na sasa mwamuzi, naomba usogee karibu nami kwa ajili ya kuwaita mabondia wote wawili kwa ajili ya maelekezo kwa pande zote mbili. Tafadhali sasa naomba usogee karibu kwa ajili ya maelekezo kutoka kwa mwamuzi wetu. Na baada ya hapo Staff Sergeant Haruna Swanga Mhando kutoka DFHQ ujiandae, pamoja na Koplo Maximilian Patrick Olmo. Naomba ujiandae. Geukia kule, geukia kule.
Mimi ndo refari wa mchezo wa leo. Sawa? Mnisikilize. Sheria za ngumi zinavyoziamua. Sawa eh? Nikisema stop na nisikiliza mimi refari nitaongea nini? Kuna break, unaacha hatua moja, unaendelea kupigana. Sawa? Touch.
Touch gloves. Hawa wanapigana uzito wa kilo 92 heavyweight. Na sasa tunaanza raundi yetu ya kwanza. Second out of three.
Pambano la uzito wa juu heavyweight kati ya Alphonce Abel Mwasenge dhidi ya Muhina Richard Morris.
Box.
Kwenye amateur kuna heavyweight na super heavyweight. Upper limit ama kikomo cha juu cha heavyweight ni kilo 91 of course. Kuanzia 92 na kuendelea, hiyo ni super heavyweight. So hii ni fight ya heavyweight kati ya Alphonce Abel Mwasenge kutoka makao makuu JKT dhidi ya Muhina Richard Morris ambaye anatokea makao makuu ya Jeshi la Ulinzi.
Futa, futa. Futa.
Ni Sergeant Musa Muhina Richard dhidi ya serviceman Alphonce Abel Mwasenge.
Box. Stop. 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 John, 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 John. Nisikilizeni mimi. No slap, no slap. Sawa? Knuckles. Okay. Box.
Mwamuzi anaambia msipige makofi, acheni knuckles zizungumze, pigeni kwenye knuckles na sio makofi.
Break. Stop. Stop. Alo, John.
Fight imeanza kwa
Nisikilizeni mimi, nikisema stop, mnanisikiliza mimi ninachofanya nini?
hii fight, kazi atakuwa amini mwamuzi atakuwa na kazi kubwa sana,
Wewe no, usikandamize. Sawa, inuka juu. Sawa.
Naam.
Box.
maana ni kama wamekamiana hivi.
Yaani hii fight imekuwa na pressure kubwa sana. Yaani imeanza tu, lakini imeanza kwa pressure kubwa kwa sababu kilo kubwa siku zote kila mtu wanasema raundi ya kwanza ndio yenye kuamua mahesabu.
Break. Break.
Zinazofuata unaweza ukashangaa watu wanaangaliana kama jogoo wamechoka wote hoi.
Stop.
Kwa hiyo
Huu ni mchezo. Sawa, huu ni mchezo, nisikilizeni mimi nikisema break hatua moja mnaachana, sawa?
Mwamuzi atakuwa na kazi sana ya kuzungumza kwenye hii fight.
sana.
Box.
Naona Sergeant Muhina Richard anarusha punches nyingi sana, lakini ni kama amekuwa haiangalii target iko wapi.
Break. Break.
Naam.
Nimeona mara kadhaa amekuwa akirusha punches huku anainama, sio inakuwa ni ngumu
Stop. Stop. Nisikilizeni mimi. Jamani, John.
Wewe njoo, sogea, sogea.
Kunufaika na hiyo power ambayo iko nayo. Najua Muhina, Sergeant Muhina ni moja kati ya silaha yake kubwa ni power.
Njoo. Nisikilizeni, mimi ndio referee. Nikisema stop mnaachana. Nikisema break, achaneni hatua moja mcheze ngumi, sawa?
Lakini so far hajanufaika nayo mpaka na kurusha punches nyingi kwa sababu amekuwa haiangalii target iko wapi.
Mmenisikia? Sogea huko. Box!
Nafikiri angetulia. Yaani utulivu ndo umekosekana kwenye hii fight. Wakitulia unawezekana wakacheza mchezo mzuri, kwa sababu Muhina kama atacheza ngumi kwa kunyoosha, huyu jamani mrefu sawa, lakini head movement ni hamna.
Oh. Yeah.
Yaani hana movement ya kichwa.
Yeah.
Kwa kama atatuliza akili Muhina akapiga straight punch na power aliyokuwa nayo, huyu jamaa hawezi kufika popote. Kinachoendelea, huyu jamaa anampumbaza Muhina kwa kutembea kama hivyo, analeta manjonjo kama hivyo, anampotezea timing Muhina za kuingia zile ngumi zake anazopiga pupu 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 zinakuwa zinapungua spidi.
Stop!
Kwa hiyo inabidi yani utulivu ufanyike kwa Muhina, lakini pia huyu jamaa ambaye anacheza naye, I mean ni Alphonce, yani akirudi nafikiri kona yake mwambie atembee sana, kwa sababu Muhina anapenda ucheze mchezo wa kusimama.
Yeah.
Yani mkisimama hivi mnapeana, yani nipe nikupe, ndo anautaka mchezo ule.
Ili mpigane.
Kwa huyu jamaa asipoangalia huu mchezo unaweza ukampa wakati mgumu sana. Akifata tu mchezo wa Muhina akapata wakati mgumu, kwa sababu mwenzake kwanza ana power kuliko yeye.
Na nimeona mara nyingi Muhina akipiga wide punches kama hivi, yani ngumi ambazo mapanga mnaita, sio?
Na
Mapanga. Unahisi hataweza kunufaika na power kwa kupiga punches aina hiyo, power ambayo iko nayo?
of course Muhina ni mchezo wake mkubwa ni huo kupiga mapanga, tangu sisi tunamjua
Au kipi afanye Alphonce ili kuweza kuzuia hizo ngumi ambazo Muhina anapiga?
Alphonce yani kama Alphonce angekuwa anaweza kufendi, sisi tunaita kufendi, unakuwa una back kidogo, kiuno ndo kinakuwa kinarudi nyuma hivi, unarudi nyuma na mgongo hivi.
Yeah.
Akiweza kufanya hivyo, ngumi za Muhina zitakuwa zinapita sana mbele yake, kwa sababu yeye ni mrefu. Yani anampa distance kidogo, lakini pia anakuwa akipigwa na fende, inakuwa inampa wakati mgumu. Unaona kama Muhina alivyofanya hivyo. Kwa hiyo inabidi huyu mrefu ndo awe anafanya hivyo ili asinini ateleza.
Yeah. Oh. Kateleza ulikuwa ni knockout. Kateleza, yes.
Kwa hiyo inabidi
Kitu ambacho sioni kama anaweza akakifanya Alphonce, sababu nimeona moja kati ya mambo ambayo anakosa ni huo uwepesi na hiyo mobility,
anini
Break!
ana ule uwezo wa yani kuanzia hapa kiunoni kuja juu kucheza, yani mwili wake umekuwa ni mgumu, so
wa kufendi. Naam.
Shasema stop, njooni nisikilize.
inakuwa ni ngumu pia kuzikataa hizo, na tutashuhudia pengine kama hata kwa makini labda tukapata knockout ambayo itatokana na hizo ngumi ambazo Muhina amekuwa akipiga mapanga.
Sikilizeni mimi kwanza, msipigane. Nikisema break, achaneni hatua moja, sawa? Nataka knuckles.
Naam.
Usipige kofi wala usipige kofi, sawa? Sogea nyuma.
Mwamuzi ana kazi kubwa pia leo ya kuzungumza na mabondia. Matumizi ya nguvu yamekuwa makubwa sana kwenye hii bout kati ya Alphonce Abel Mwasenge dhidi ya Muhina Richard Morris.
Kile nilichokisema mwanzo nafikiri Muhina amekifanyia kazi.
Yeah.
Ametuliza akili, yani ule utulivu upo. Anakuwa na zipali zile ngumi zake anapana zikipigwa na ziclinch kidogo.
Yeah.
Yani anapiga kidogo ta zinaishia hapa yani.
Anazikamata yani.
Anazikamata yani. Kwa huyu zina yani ngumi yake piga right jabu imekamatwa, right imekamatwa, na kapiga pale, umeona combination ngumi kaanza na jabu sijui na left hook ile zimefika zote kwenye uso wa nani wa Alphonce.
Stop! Nishasema stop. Sikiza we, no. Sawa. Siongee. Sawa. Usishike.
Kwa kama Muhina atatuliza akili hivi, lazima atacheza mchezo mzuri, kwa sababu ataona hizo ngumi za mtu mrefu ambazo anapiga.
Round namba 2 kwenye bout ya uzito wa juu heavyweight kati ya Alphonce Abel Mwasenge kutoka JKT dhidi ya Muhina Richard Morris kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi. Nafikiri endapo kama Muhina akisema atulie tu afanye calculation ya punches zake, kwa hiyo weakness ya Alphonce ya kutokuwa na movement nzuri za sehemu ya juu ya mwili, nadhani angeweza kunufaika sana.
Sana.
Yaani kama kusema a calculate the punches zake kabla ya kuiachia mikono yake, nafikiri ingekuwa ni fight nyepesi sana kwa upande wake.
Naam, lakini pia kwa kiasi kikubwa sana nani huyu Alphonce anapiga sana makofi.
Yeah.
Alafu kama hivyo anakuwa anafanya faulo, yani ukipiga kofi anakuwa anakusukumiza, unakuwa unaanguka. Sasa hiyo anguka anguka inakutoa kwenye mchezo.
Yeah, sure.
Wewe ukikasirika tu tayari umepigwa.
Kwa hiyo ndo anachokifanya huyu nani Alphonce, kwa sababu kashaona mwenzake kashaweka utulivu, ametulia, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupoteza hii fight. Kwa hiyo inabidi Alphonce atulie, yani aendelee kutumia mbinu zake anazozitumia ili kuweza kuharibu mahesabu ya Muhina, kwa sababu Muhina akirudi kwenye mchezo wake wa kawaida wa kupanga kama vile alivyokuwa anafanya muda ule pale,
Raundi ya pili imemalizika.
Yeah.
anakuwa anaona ngumi ana clinch, anaingia kwa kupiga ngumi, yani anaunganisha ngumi, ina uwezekano wa kumpa wakati mgumu sana Alphonce.
Sasa hii ilikuwa ni ile knockdown ambayo mwamuzi alitafsiri kama ni aliteleza, kwa hiyo kuweza kumhesabia Muhina Richard ambaye ni sergeant kwa cheo na anatokea makao makuu ya jeshi la ulinzi, jeshi la wananchi, sio,
Na naam, naam.
dhidi ya Alphonce Abel. Ukiangalia kwenye kona ya Muhina ina watu ambao wana experience kubwa sana kwenye amateur professional boxing pia naona kina Mzonge wako pale kwenye kona pia, watu ambao wana experience kubwa sana ya kufundisha mabondia wa jeshi kwenye mashindano mbalimbali ya amateur, lakini pia kwenye baadhi ya fights kwenye wale mabondia ambao wako kwenye professional boxing kama kina Selemani Kidunda.
Wasindikizaji pembezoni mwa ulingo, raundi ya tatu na ya mwisho.
Naam.
Ni kama Alphonce anakubali kukaa nje zaidi. Amini nani Muhina anakubali hicho ambacho Alphonce anamlazimisha kufanya, kwa maana kukaa awe anakaa nje muda mwingi.
Naam.
Box.
Yani Muhina asimpe nafasi hiyo ya kukaa mbali kama hivyo anavyofanya, kwa sababu huyu jamaa nafikiri makocha wameshamwambia kwamba huyu mwenzako anapaa kuliko wewe, lakini pia ni mkongwe kwenye game kuliko yeye. Sasa akifanya mistake kidogo, kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupigwa knockout, kwa sababu muda wote Muhina anapiga left hook, yale mapanga yanakuwa yanaenda muda wote. Kwa hiyo kama yakifika active kwenye kidevu tunaongea mambo mengine. Kwa hiyo inabidi atembee kama hivyo, awe mbali, asimpe nafasi. Lakini pia Muhina asifate mchezo wa huyu jamaa. Yaani yeye inabidi afunge gadi, aingie huo mguu wake, aingie huu mguu wa nani uwe ndani. Umeona kama hapo kajisahau yeye mguu wake upo ndani, haoni mbele tena. Ngumi zile zote zinakuwa zinafika kwenye target.
Yeah.
Break. Stop.
Mwamuzi moja kati ya bout ambazo kafanya kazi yake sawa sawa ni hii fight
Zeni mimi. Sema break, tuachane pamoja.
Naam.
Box.
ya kuzungumza na mabondia, kazi ya kuwatenganisha wakiwa wameclinch mara nyingi, na kimsingi ndio majukumu yake pia mwamuzi anapokuwa kwenye ring.
Break. Stop.
Yaani huyu Joseph anachofanya anamdanganya mwamuzi.
Kisema break zeni mimi.
Yaani yeye ndo kakumbatia, anasukumiza, alafu anakwambia huyu ndo amenikumbatia.
Sawa, break achianeni, stop basi, achianeni sawa. Wewe mara moja na wewe mara moja. Box.
Hiyo ni mbinu mojawapo tunatumia sana maboksa wakati kama ukiona sasa mambo yashakuwa magumu nataka kupumzika, ndio tunatumia sana staili hiyo.
Yeah. Oh!
Wow.
Stop.
Raundi ya tatu imemalizika ya pambano la fainali kwenye uzito juu heavyweight kati ya Alphonce Abel dhidi ya Sanjenti Muhina Richard. Na huu ni wakati wa majaji kuweza kutuambia ni nani ambaye wanadhani ameweza kuscore points nyingi kuliko mwenzake kwenye hii bout na pengine kuweza kutangazwa kuwa mshindi wa fainali hii kwenye uzito wa juu. Na barabara ya bout hii tutakwenda kushuhudia pambano la super heavyweight Kati ya Haruna Swanga dhidi ya Maximilian Patrick Olu, ndio bout yetu ya mwisho kwa usiku wa leo. Mara baada ya majaji kutuambia ni nani ambaye wanadhani ameshinda kwenye bout kati ya Alphonce Abel Mwasenge dhidi ya Sergeant Muhina Richard Morris. Jini Makata, Selemani Kidunda akiarudi. Majaji wanafanya majumuisho ya mwisho kabla ya kwenda kutuambia ni nani ambaye amefanikiwa kupiga clean punches nyingi kuliko mwenzake, ni nani ambaye aliweza kucontrol fight na ni nani ambaye alikuwa na defense nzuri, alikuwa na uwezo mkubwa wa kuzikataa punches za mpinzani wake kwenye hii bout ya uzito wa juu kati ya Serviceman Alphonce Abel Mwasenge kutoka makao makuu ya JKT dhidi ya Sergeant Muhina Richard Morris kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi. Zilikuwa ni raundi tatu ambazo mwamuzi kazi yake aliifanya sawa sawa, kwa sababu clinching zilikuwa nyingi pia. Wakati wa ring announcer kutuambia ni nani ambaye ameshinda kwenye hii bout.
Wa matokeo ya majaji wetu ambao wamefuatilia bauti hii, mshindi wetu ni kutokea upande wa blue corner, si mwingine ni Sergeant Muhina Richard. Asante. Naomba sasa